Mtu na amekopa songesha.
Ndio.
Sasa huyu namuona kabisa hana mpango wa kulipa.
Jaki nahisi na baba mdogo.
Na mimi kwao napajua.
Hitana kwa deke.
Ali, una huduma nyingine unahitaji nikuhudumie?
Hapana, ila ninaona mimi kama mteja kindakindaki wa Yasi na huyu jamaa ni mtu wa karibu na mimi.
Ayo mukiza ngusengimara.
Kila nikimshauri alipe hili deni ni la muda mrefu ndugu yangu.
Ndio.
Namwambia bwana lipa, lakini yeye majibu yake anataka kwamba hili deni alipotezee.
Kajani kumsengela kimara.
Hali ni kwamba unatakiwa kumshauri, mara nyingine anatakiwa kulipa hiyo deni, kwa sababu unapokopa na kulipa unajiongezea nafasi ya kukopa tena mkopo mkubwa zaidi, na unaweza kukusaidia siku nyingine ambayo utakuwa umekwama.
Enda kadiria.
Sawa?
Ndiyo. Yaani huyu ni rafiki yangu wa karibu.
Na huduma nyingine, Ali?
Naomba unielewe, ni rafiki yangu wa karibu.
Ndio.
Anaitwa Mr. Uzandu. Anauzaga nyanya. Sasa nikimwambia bwana hili deni unatakiwa ulipe, lakini yeye majibu yake hataki kulipa. Na mimi nikasema siwezi kulifumbia macho hili swala.